Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amekuja na kihoja kingine. Yaani sasa hivi Bwana Donald Trump haeleweki, haijulikani anaenda mbele au anarudi nyuma. Leo amekuja na taarifa ambayo nimeona inagonga headline maeneo mengi sana. Anasema hivi, hakutakuwa na mazungumzo wala makubaliano na utawala wa sasa wa Iran, na amelitaka taifa hilo lisalimu amri kama sharti kwa Washington kusitisha vita ambavyo vinaendelea. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump tena leo tunapozungumza. Trump ametuma ujumbe huo kupitia katika mitandao yake ya kijamii na ameahidi kwamba atalisaidia taifa hilo kujenga upya uchumi iwapo watakubali matakwa ya Marekani ya kuchagua utawala mpya. Kiongozi huyu ametoa msimamo huo masaa kadhaa baada ya rais wa Iran Masoud kusema kwamba baadhi ya nchi zimeanza juhudi za usuluhishi wa vita vinavyoendelea bila hata hiyo kutoa maelezo ya kina kuhusu jambo hilo. Serikali ya Iran imeshasema mara kadhaa tangu kuanza kwa operation kwamba hawatakubali kusalimu amri na wataendelea kufanya mashambulizi ya kujibu mapigo hadi pale hujuma za Marekani na Israel zitakapositishwa. Yaani Marekani awamu hii ndio amekutana, yani ameingia kwenye kundi la wanaume. Yani ni kama ile unasikia nakwambia nyie wavulana, kwa nini mnaingia kwenye kundi la wanaume? Ndio Marekani ameingia katika eneo hilo. Kwa nini nimesema rais wa Marekani Donald Trump haeleweki? Wakati anaanzisha operation, niliwaambia juzi, nimewaambia jana na ninawaambia tena leo. Alisema wanataka kufanya mabadiliko ya kiuongozi katika taifa la Iran ili viongozi watakaoingia madarakani pale Iran wawe wanaitii Marekani, wawe wanasikiliza maagizo yanayotoka Marekani. Hii ndio kauli ambayo Marekani walianza nayo. Lakini jambo la pili wakasema wanataka hiyo Iran isiwe kabisa na urutubishaji wa uranium, yani isiwe na urutubishaji wa uranium, wawe na zero depleted uranium. Hiyo ilikuwa ni engo ya pili, kwamba Wairani wasiwe na uwezo wa kumiliki tena uranium ambayo imerutubishwa. Akakaa tena siku mbili tatu, rais wa Marekani Bwana Donald Trump akabadilisha kibao, akapiga simu kule Canada, na alipopiga simu Canada akamwambia hivi, nataka tuangalie uwezekano wa kuzungumza na viongozi waliopo wa Iran. Sasa wale viongozi waliopo wa Iran wakawa wanaonesha kwamba kifo cha Ali Ayatollah Khamenei hata hakijawashtua, yani hakuna mtu ambaye mshipa wowote ule umewashtua, kwa sababu wanasema Ayatollah Ali Khamenei ndiyo alikuwa ni kiongozi wao pendwa sana, lakini Iran ndiyo kiongozi pendwa zaidi. Naomba nirudie, Ayatollah Ali Khamenei alikuwa ni kiongozi wao pendwa sana, ila Iran ndiyo kiongozi pendwa zaidi. Kwa lugha nyepesi ni kwamba hakuna mtu ambaye ana thamani kuliko lilivyokuwa na thamani taifa la Iran. Nimeamua nizungumze katika lugha nyepesi ambayo kila mtu ataielewa. Sasa rais wa Marekani Bwana Donald Trump, ili kuonesha kwamba kuna namna fulani ni kama sijui ameingiwa na nini, leo pia amekuja na hoja nyingine, amemfuta kazi, amemfukuza kabisa Tucker Carlson. Rais wa Marekani ametengua na kumuondoa mtangazaji huyu wa kihafidhina baada ya kumkosoa kuhusu vita dhidi ya Iran. Yaani rais wa Marekani Bwana Donald Trump anasema hataki kabisa kukosolewa, hataki kabisa kuambiwa kitu chochote kile ambacho kinahusiana na ukosoaji. Yaani yeye sasa hivi namkumbuka mbunge sijui ni mbunge wa wapi, wa Kilwa, nafikiri ni Kilwa, alikuwa anaitwa Bwana Bungala. Mpaka sasa hivi nadhani ni yuko hai, lakini nadhani ana changamoto. Alisema hivi, wabunge wa bunge la Tanzania anawashangaa wakiulizwa mmeshiba eh? Mna njaa eh? Amewahi kuzungumza hivyo huyo mbunge. Sasa rais wa Marekani Bwana Donald Trump sasa hivi hataki mtu yoyote yule ambaye anaonesha kupinga maamuzi ambayo yanafanywa na yeye. Trump ametangaza kumfukuza mtangazaji huyu maarufu Tucker Carlson kutoka katika harakati zake za kisiasa za Make America Great Again MAGA, akisema Carlson amepoteza mwelekeo. Yaani kwa kifupi ni kwamba Donald Trump amemfukuza huyu mwamba kwa sababu jamaa anazungumza ukweli, ambao wa Marekani au Donald Trump pamoja na washirika wake hawataki kuusikia. Mvutano kati yake umefikia kilele kufuatia shambulio la pamoja la Marekani pamoja na Israel dhidi ya Iran ambalo Carlson amelielezea kuwa ni la kuchukiza kabisa na ni tendo la uovu. Tucker ametoa njia hiyo wakati alipokuwa akizungumza katika vyombo vya habari na akasema hivi, kile ambacho kimefanywa na Marekani ni uonevu na ni makosa, hawakutakiwa kufanya vile. Sasa bwana Donald Trump akaamua kutumia vyombo vyake vya kimagharibi ambavyo wao wenyewe ndio wanaovifadhili, wao ndio ambao wamevitengeneza kumuondoa Tucker Carlson, na amefanya hivyo siku ya Alhamis. Anasema rais huyo, MAGA inaokoa taifa letu, inaifanya nchi yetu kuwa taifa kubwa tena. MAGA inaiweka Marekani kwanza, na Tucker hana sifa zozote kati ya hizo. Mmemwelewa eh? Tucker Carlson ndiye mwandishi wa habari ambaye amewahi kukaa na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin akamhoji ana kwa ana. Mahojiano yake ndiyo ambayo yalivunja rekodi ya kutazamwa na watu wengi zaidi duniani kwa kipindi kifupi kuliko mahojiano yeyote ambayo yamewahi kufanywa katika historia ya dunia. Ifahamike, Donald Trump katika kampeni yake ya mwaka 2024 alisema hivi, ataepuka kuingilia migogoro ya nje, na alisema kwamba yeye atakuwa rais wa amani, na aliwaambia wafuasi wake kwamba hataanzisha vita ila atavimaliza. Hii ilikuwa ndiyo kampeni mojawapo au misingi ambayo ilimpa nguvu kubwa sana bwana Donald Trump. Sasa huyu Tucker Carlson yeye amewahi kuwa mtangazaji wa zamani wa Fox News na aliwahi kupewa nafasi muhimu sana kuhutubia katika mkutano mkuu wa chama cha Republican mwaka 2024, lakini pia alimfanyia Donald Trump mahojiano wakati wa kampeni yake. Na kwa hivi sasa bwana Tucker Carlson anaendesha kipindi chake kinafahamika kama Tucker Carlson Network, jukwaa la mtandaoni ambalo limekuwa likichapisha maudhui ambalo ametumia mara nyingi kuhimiza sera ya nje ya kutoingilia masuala ya mataifa mengine. Na nimewaambia amewahi kufanya kazi au amewahi kumhoji bwana Putin, lakini pia amewahi kumhoji waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov. Mwaka jana mwezi Juni, Trump alimuita Carlson ni mtu ambaye ana mawazo ya ajabu kupitia mtandao wa Truth Social baada ya Tucker kukosoa wale waliokuwa wakihimiza hatua za kijeshi dhidi ya jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran. Na hivi karibuni pia Trump amempoteza mshirika mwingine mashuhuri aliyekuwa mbunge anayefahamika kama Marjorie Taylor Greene, na uhusiano wake ulianza kuzorota mwishoni mwa mwaka jana kufuatia mjadala kuhusu nyaraka zinazohusiana na marehemu mkosoaji na marehemu ambaye amekuwa na kashfa nzito sana Jeffrey Epstein. Na huyu bwana Greene alimshutumu Trump kwa kuzuia uchapishaji wa nyaraka hizo na akasisitiza kuwepo kwa uvamizi kamili. Sasa kwa nini nimeamua nizungumze haya maneno na nimeyazungumza katika namna ambayo kila mtu anaelewa? Ni kwamba rais wa Marekani bwana Donald Trump sasa hivi, ili uwe adui yake namba moja, mkosoe. Ili uwe adui yake namba moja, mwambie unachofanya hakiko sawa. Yaani hapo utakuwa ni adui yake namba moja kabisa kabisa. Yaani Donald Trump sasa hivi anatoka katika taifa ambalo wanajinadi kwamba wao ni wanadiplomasia wakubwa, wanademokrasia wakubwa duniani, lakini leo hawataki kukosolewa. Yaani ananifanya ni ukumbuke utawala wa baadhi ya mataifa ya Kiafrika kwamba sasa hivi Marekani na yenyewe hatuwezi tukaiita tena ni taifa la kidemokrasia. Ni taifa ambalo sema uongo usifiwe, wapambe usifiwe. Yaani taifa hilo sasa hivi nalo linahitaji machawa ambao watakuwa wanazungumza. Mtu unaona unaungua, alafu namwambia da aise, naona hapo kuna baridi sana. Ukimwambia labda anaungua, alafu kamwambia hapo kuna moto, anakupiga shaba kwa sababu eti umezungumza ukweli. Mnaweza mkazungumza na mimi kwenye comment section hapo chini. Kwa wale ambao ni wafuasi wangu wa muda mrefu wa miaka yote, niliandika hivi tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Nendeni mkapitie video zangu ambazo niliwahi kuziandika, ambazo nimewahi kuzichapisha, makala ambazo nimewahi kuchapisha. Niliwahi kuchapisha makala ambayo inaongelea matukio ambayo sio ya kawaida Yatakayotokea mwaka 2026. Nilimzungumza rais wa Marekani Donald Trump, nilizungumza vita ambavyo vitatokea mwaka 2026, nilizungumza ile michuano ambayo itafanyika mwezi wa tano kule nchini Marekani. Ni michuano ambayo itaruhusu mashoga kufanya vitendo vya kishenzi pamoja na matukio mengine yote machafu machafu, na kiongozi atakayeongoza atakuwa ni rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Kwa wale ambao mnapatikana kwenye group letu lile la Team Russia, nitaitafuta hiyo link halafu nitaituma kwenye lile group. Ndugu zangu, nendeni mkasikilize kile ambacho niliwahi kukizungumza tangu mwezi wa kwanza mwaka 2026. Wakati ninafunga naweka nukta. Marekani wamesifu operesheni yao Iran na wanasema inaelekea kumwangamiza adui kabla ya wakati, huku wakisisitiza kwamba uwezo wa mashambulizi wa Iran umepungua maradufu ukilinganisha siku ya kwanza ya vita. Yaani leo Wamarekani na wenyewe wanakiri kwamba ile siku ya kwanza ya vita walishuhudia matukio ambayo hawakuwahi kuyafikiria. Umewahi kusikia tangu lini adui anamsifia adui? Hapo ndipo mjue Marekani ameshikwa pabaya. Maneno yanayozungumzwa na kamanda mkuu wa jeshi la Marekani Brad Cooper anasema hivi: mashambulizi ya Iran iwe ya makombora ya masafa marefu au droni yamepungua maradufu kulinganisha na siku za kwanza za mzozo huo wa Mashariki ya Kati, lakini anasema kwamba wataendelea kuwa makini muda wowote. Wakati wanasema mashambulizi ya Iran ni mashambulizi ambayo yamepungua nguvu, jana kuanzia waziri wa ulinzi, rais mwenyewe na viongozi wengine wa Israel pamoja na Marekani kwa ujumla wamelia kwamba kwa nini Iran imetumia cluster munition. Yaani wao wanasema Iran sasa hivi imeishiwa sera, lakini wao ndio wa kwanza kutoa mlio kwamba Iran inatumia silaha hatari ambazo zimezuiliwa, zimepigwa marufuku duniani. Wakati Marekani wanazungumza hivyo, Iran wameendelea kuishambulia Israeli na mataifa jirani ya Ghuba ambapo kunapatikana kambi na wanajeshi wa Marekani. Na haya yamezungumzwa pia na Qatar leo tunapozungumza kwamba vikosi vyake vya majini havijajeruhiwa licha ya kuwepo ndani ya majengo ya makazi na hoteli ambayo imelengwa na Iran huko Bahrain, lakini Saudi Arabia na wenyewe wametangaza kudungua droni kadhaa karibu na mji wa Riyadh. Sasa unajiuliza, Marekani anapozungumza skripti zake anatakiwa kuwashirikisha washirika wake. Yaani wakati Marekani ana draft script za kwamba Iran imeishiwa nguvu, anatakiwa akumbuke kwamba kuna washirika wake wengine ambao nao wanazungumza. Yaani anatakiwa ahakikishe script ambayo inatengenezwa kule Marekani ndio script itakayotumiwa Israel, itakayotumiwa Saudi Arabia, itakayotumiwa Dubai, itakayotumiwa Qatar pamoja na mataifa mengine yote ambayo ni washirika wa Marekani. The rest watakuwa wao wenyewe wanapingana kwenye taarifa ambazo wanaamua kuzileta huku duniani. Mimi naitwa Alex Guido Mvinge, ni daraja huru kabisa ambalo linatumika kuzifikisha hizo taarifa ambazo wakati mwingine ni ngumu sana kuzileta, kwa sababu hata hawa ambao wanatandikwa hawataki hizo ripoti wazisikie, lakini ukweli unabaki pale pale. Kama nyeusi itakuwa nyeusi, kama nyeupe itakuwa nyeupe. Asubuhi nilisema hivi, wakati tunaripoti taarifa za Iran, sio kwamba Iran haishambuliwi, inashambuliwa sana, lakini kiwango cha mashambulizi ambacho inashambuliwa Iran ni tofauti na kiwango cha mashambulizi ambacho Iran inayafanya kwenye mataifa zaidi ya 10 ambayo ameamua
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.